Yes, mambo vipi mwanamichezo? Hatimaye hayawi hayawi, Simba Sports Club kupitia semaji lao Ahmed Ally ameamua kujitangaza live kwamba Simba ndiyo mabingwa, Simba ndiyo mabingwa Mapinduzi Cup mwaka 2024, ikiwa ili hali bingwa ni Mlandege Football Club. Jezi ambazo waliprinti kwa ajili ya kuvaa baada ya kuwa wametoa ubingwa wa Mapinduzi Cup hawakufanikiwa kuifunga Mlandege Football Club, baadaye wakawa mshindi wa pili. Sasa jezi hizo semaji limeamua kutupia na kuweza kusema hapa hakupoi, ni lazima sisi ndio mabingwa wa msimu huu. Hakika Ahmed Ally anazidi kudhihirisha kwamba ni namna gani wameumia kuukosa ubingwa wa Mapinduzi Cup na namna gani walivyokuwa wamejipanga kwenda kuchukua. Kama hivi anavyofanya Ahmed Ally ni upotoshaji kwa wale ambao hawatakuwa hawafahamu nini kinaendelea. Mwana Simba ambaye ataiona hii post Ahmed Ally akiwa na jezi ya Champions 2024 anaweza kaamini kweli Simba ndio mabingwa wa Mapinduzi Cup kwa mwaka wa 2024 kama hakufuatilia na hajui kinachoendelea. Omar Kombo, mchambuzi wa soka, anasema hekaya za Kombo, hisia mbele, hisia nyuma, uongo mtupu kabisa. Simba hajawa bingwa Mapinduzi Cup msimu huu, ni upotoshaji wa hali ya juu. Kila nikiwaambia huyu mtu ametawaliwa na hisia kuliko mantiki, mnakuwa wabishi tu. Hivi inawezekana kabisa kiongozi kuvaa jezi yenye maneno yenye ubingwa wakati sio hivyo? Hakika nawaambia huyo Ahmed Ally, nyuma hisia, mbele hisia. If trust shall kill them, let them die. Mlandege bingwa 2024, Simba mshindi wa pili. Hiki anachokifanya semaji Ahmed Ally ni kuikosea tasnia ya habari na mawasiliano heshima, ni kuikosea Simba Sports Club heshima. Hawakupaswa kufanya hivi, kuvaa jezi ambazo zinaonyesha nyie ni mabingwa kwa msimu husika na ili hali nyie sio mabingwa, basi ni kupotosha umma, kwa sababu wapo watu watakaotazama na wakaamini kweli Simba ndio mabingwa kwa msimu huu, ili hali Simba ni mshindi wa pili wa Mapinduzi Cup 2024.